Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Wale wanaofahamika kwa punguzo kubwa la bei, lakini pia kwa bidhaa bora zaidi ambazo zinakufikia faster zaidi popote pale ulipo Tanzania, na wazungumzia Jumia kupitia jumia.co.tz.
.tz.
Wametangaza ofa kubwa sana wakati wa Valentine's, right?
Yes, Jumia Love Beds.
Jumia Love Birds, kwa yote ambao ataweka oda ya bidhaa zenye zaidi ya thamani ya 100,000 au kununua bidhaa zenye zaidi ya thamani ya 100,000 atapata punguzo la shilingi 10,000.
10,000.
Lakini pia unapoingia kupitia www.jumia.co.tz na kucheza ile Wheel of Love, basi kuna zawadi kubwa ambazo utaweza kupata kutoka Jumia ikiwemo
iPhone 8.
iPhone 8. Utapata iPhone 8, simu mpya kabisa kutoka jumia.co.tz. Download app yao ambayo ni Jumia, lakini pia wacheke Instagram kupitia Jumia Tanzania kupata punguzo zote za bei za bidhaa tofauti ambazo zitakuwa zinauzwa wakati huu wa Valentine's. Fanya shopping yako ya Valentine's kupitia jumia.co.tz.
.tz. Oh yes.
Tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tuko na Bi Cheka leo.
Yes, kama kawaida yetu ENEWZ bana, ilibidi tumtembelee Bi Cheka ambaye anakaa Boko B jijini Dar es Salaam, lakini mazingira ambayo tulimkuta Bi Cheka kidogo ilikuwa sio mazingira mazuri. Tulikuwa tunajiuliza, je, kipindi ambacho alivyokuwa anafanya mziki, zile hela ambazo alikuwa anapata, je, alifanyia nini?
Of course alikuwa anasimamiwa na Said Fella pamoja na Mheshimiwa Temba kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV. Bi Cheka analalamika, anasema kwamba Said Fella na Temba ni wanafiki. Ile misaada fake yote ambayo walikuwa wanaisema kwamba wanamsaidia Bi Cheka haionekani na hajawahi kuiona. Lakini pia anasema kwamba Temba mwenyewe ana matatizo yake ambayo ameshindwa kuyasolve nyumbani kwake. Kweli anaweza akawa anazungumzia matatizo ya Bi Cheka.
Yes. Jamani.
Yote anafunguka leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Kumuona.
Allahul azim, astaghfirullah. Mungu atawalani, Mungu atawashindilia na mtume atawashinda. Nasikia atawashindilia kama funda la kuta. Hao wapumbavu wote, we mwenyewe unaniona niko fiti na nimenenepa, sawa, pamoja ninaumwa maradhi ya kawaida, wauliza mabwana, mimi mpirani nakwenda sawa na kila kitu, na nishaimba nyimbo mbili na ziko ndani ya mtandaoni, ukizitafuta utapata. Ukitafuta katika hali yangu Bi Cheka na Tifa, mimi nimeimba nyimbo yangu mwenyewe, sawa. Sasa hao wenyewe wanaopiga piga zozo wanajijua wenyewe, kwa sababu mtu hapendelei mwenzie kupata.
Taarifa kwamba unaumwa, umetengwa na ndugu zako kina Chege, kina Temba ambao tunafahamu ndo wame zako.
Wale si ndugu zangu, kwa sababu wale kina Chege na Temba, mimi leo nasema wazi, wale kama walitekwa kutoka TMK nyingine kuja TMK ile, kwa ile TMK ile imefuzu kuwateka wale. Naona yale ni mateka.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi kwa sababu lile linalotokea kule wao wanakandamizia. Na juzi juzi nimemsikia yule bwana anasema ndani ya Temba mwenyewe. Temba yeye mwenyewe ndo alikuwa ananishauri, bibi tabu nini nini, si kwa nini mzee Fela anakunyima hivi. Lakini yeye kageuka kasema Bibi Cheka kajengewa bonge la jumba. Nafikiri taarifa hiyo mnayo. Kajengewa bonge la jumba. Mimi mwenyewe nimelishuhudia. Bibi Cheka ndio sijui anaharibili, sijui ndio nini. Mimi sio hivyo. Mimi nimekwenda katika nini michezo yangu yote, sikuwahi kupata 500,000 kwa siku moja. Sawa, kwa sababu wao wanapata vile ndio wanahubiri, yani kwa sababu wamsifie yule bwana mkubwa, lakini sio kweli.
Ambaye bwana mkubwa ni nani?
Fela, naona wanamsifia bwana mkubwa, yeye yote anayosema ya uongo. Imesemwa mimi yeye ana sijui ana kipindi chake akasema kwamba mimi sijui nimejengewa msikiti sijui nimefanyaje. Haya yote si ya kweli. Nimemsikiliza mimi nimempuuza. Lakini juzi juzi nimemsikia Temba, bwana nyumba hii ana nani hii, akanionyesha. Temba mwenyewe kwa mdomo wake anasema eti Bibi Cheka basi yule bibi tumemwacha, sijui tumemjengea nyumba, lakini hana shukrani. Hana shukrani, nyumba gani anamjengea? Hii
Hii ya udongo hii ndio ya
ndio nyumba aliyoiacha yeye.
ipi? Bwana mtuonesha hii nyumba, hii nyumba.
Hii hapa.
Hii ndio nyumba.
Hebu ipige.
Hii ndio nyumba ambayo Temba amekuachia?
Sio Temba, mzee Fela.
TMK ndio amekuachia nyumba hii.
TMK yeye.
Hii ya udongo lakini.
Ndio.
Na sasa hivi inaonekana ina matobo matobo mengi tu.
Ndio, sio tobo, yeye dingisha jina lake. Kwa hiyo mimi naona, mimi sipendi kusema na wao. Tena nawapa pole sana sana. Mimi niko katika hali nzuri kwa sasa hivi. Nimepata vishefa vingine vya puzi puzi tu, wadogo wadogo.
Napiga kazi nzuri tu. Niko na RNM.
RNM. Kijana wa Mwananyamala wewe.
RNM niko naye. Nyimbo ya kwanza nimeimba ni wewe, na mimi nimemshirikisha Temba.
Na akaimba matusi.
Wewe mwenyewe unajua mwisho.
Wewe ukupendezwa nayo yale?
Mimi nimependezwa nayo kwa sababu nilikuwa sijui. Ndio kwanza. Bibi Cheka, Bibi Cheka, Bibi Cheka we. Mimi utaniweza? Sasa utafanya nini? Nitakuweza vipi?
Kumbe anakusanifu.
Na watoto 10 wewe huna hata mtoto mmoja, nitakuweza vipi?
Anakusanifu.
Anasanifu yeye mwenyewe, atajijua mwenyewe. Kwa hiyo mimi sikupendezewa. Yule nilikuwa namuheshimu yule. Kila kinachotokea TMK mimi na yule anapata habari. Dada yako Temba sijui nini. Hela leo ndo tunampa. Nimeanza kupewa hela Iringa shilingi 200,000. Hela za dada yako hizo sijui nini nini. Naona kama kakaangu.
Anachukua hela yeye.
Hamna, lazima ashikishwe yeye kwamba anilipe mimi. Umeona? Lakini sasa hili neno lingine ambayo juzi juzi nilosikia ye kunishindilia kwamba oh ndio Bibi Cheka sijui kafanyaje, Bibi Cheka tumempa hela yule mzee hata hana shukrani. Shukrani kanijengea maiti, kanizikia baba au mama. Nimekwenda kukata viuno vyangu, shukrani yangu viuno au vipi? Saa maneno sikuyapendezewa kusema kweli. Sasa anavyojenga kani, tumejenga jumba kubwa, tumempa hela bibi, lakini haaminiki, bibi hasaminiki. Mimi niseme cha uongo? Mimi nimezaliwa ukweli, Cheka Cheka kweli. Nimezaliwa na ukweli na sitaki kusema maneno mengi na yeye.
Ambao wao wanakusaidia kumbe hamna kitu.
Hajaja hata siku moja. Huyo Temba nasema toka toka toka, niko hapa, hajaja hata siku hii. Toka siku tunakwenda kucheza mimi na yeye, nikienda TMK tunakutana, tunakwenda kiurafiki na ndege tunafanyaje, lakini hajaja hapa hata siku moja. Sasa yeye kusema yeye nimekuja nimekwenda nyumba kubwa sijui nini, alisema mkutanoni. Watu wasema hey, bibi ana shukrani, hey, kuna nyumba kubwa hapo. Wewe umeiona mwenyewe.
Nasema ni wewe, ni wewe, nasema ni wewe. Ukweli nakupenda na wala sio utani. Kijana umeumbika sura yako wastani.